Teachkrest Swahili Series. Mimi ni Beki Kerubo. Tunataka tufanye barua kwa mhariri. Barua kwa mhariri ni baadhi ya barua ambazo huandikwa na huwa ni insha ya kiuamilifu. Tuanzie kwa kielelezo hiki. Swali: tatizo la uhaba wa chakula limekuwa tishio la uhai la baadhi ya Wakenya. Mwandikie mhariri wa gazeti la Kioo barua ukipendekeza hatua za kulitandarukia tatizo hili. Mwanzo akaanza kwa kuandika anwani: Christian Kilonzo Mambo, sanduku la posta 2200210 Kathonzweni, tarehe 25 Februari mwaka 2017. Akaandika anwani ya pili ya mhariri: Mhariri, gazeti la Kioo, sanduku la posta 21 00100 Nairobi. Bwana au bibi mhariri. Mint, kwa maana ya mintarafu, suluhisho la uhaba wa chakula nchini. Heko mhariri kwa kazi yako nzuri ya kutuchuvya kwa machapisho yako. Uhaba wa chakula ni ile hali ya kukosa au kupungukiwa na lishe bora kwa wananchi. Uhaba wa chakula huweza kusababishwa na mambo kadhaa yakiwemo idadi ya juu ya wanajamii, ukame, njia mbovu za kuhifadhi chakula, wadudu na magonjwa yanayovamia mimea, majanga kama mafuriko, udongo usio na rutuba, vita vya wananchi, pamoja na ukosefu wa sera mwafaka zinazoongoza kilimo na ufugaji. Uhaba wa chakula unaweza kusuluhishwa kupitia kwa hatua zifuatazo. Kwanza, kunafaa kuanzishwa vyuo vya mafunzo ya kilimo na ufugaji. Vyuo hivi vitawapa wanajamii mafunzo kuhusu njia za kisasa na bora za ukulima na ufugaji. Watakaofuzu kutoka vyuo hivi watakuwa wakulima hodari, wenye ujuzi na kuitunza mimea, kuimarisha mazao na kuyahifadhi mavuno. Pia kutakuwa na wafugaji hodari, hivyo tatizo la uhaba wa chakula litakuwa limekabiliwa. Pili, serikali za kaunti zinafaa kuajiri wataalamu wa kilimo na ufugaji. Wataalamu hao wanafaa kuzuru wakulima makwao na kuwafunza njia za kisasa za ukulima na ufugaji. Wakulima wakipata elimu wataweza kuzidisha mavuno na kuyahifadhi ipasavyo kwa ajili ya misimu ya ukame. Hili bila shaka litapunguza uhaba wa chakula nchini. Tatu, serikali inafaa kuimarisha utafiti kuhusu mimea na mifugo inayostawi katika maeneo mbalimbali ya kijiografia. Hili litawezesha wakulima kukuza tu mimea inayostahimili hali ya anga na udongo wa eneo fulani, hivyo kuhakikisha mazao tele yanapatikana. Hasara itokanayo na kuathirika kwa mimea inayokuzwa au mifugo inayofugwa katika maeneo yasiyofaa itapungua, hivyo kukabiliana na tatizo la njaa. Mkazi wa kaunti ya Makueni. Barua kwa mhariri is a letter to the editor. Barua kwa mhariri huandikwa na raia kuhusu swala au mada fulani. Na huhaririwa na kuwekwa gazetini kwa njia ya kiufupi. Msomaji wa gazeti humwandikia mhariri. Ndipo tunaona mtu kama Christine anamwandikia mhariri kisha kumpongeza kwa kazi yake nzuri. Kisha unaona kwamba lengo la mwandishi wa barua ya aina hii ambaye ni mtu tu kutoka umma huwa ni kutaka barua yake ichapishwe katika gazeti linalohusika. Hivyo kazi ya mhariri pale huwa ni kuzipitia barua za namna hiyo, akazichuja zilizo na uzito wa kutosha, akazichapisha katika gazeti. Kumbuka kwamba watu ni wengi, huwezi chapisha zote. Hivyo unaangalia zile ambazo zina uzito. Kisha ambazo zina uzito wowote anazitupilia mbali. Aidha mhariri anaweza kuondoa baadhi ya mambo ambayo kwa macho ya uchapishaji si muhimu. Kumbuka kwamba nafasi katika gazeti Huwa si ndefu, si kubwa vile. Hivyo inambidi afupishe baadhi ya kazi, andike muhtasari wa ile barua, kisha akachapisha yaliyo muhimu pekee. Kwa hivyo mwandishi wa barua anaweza kuiona barua yake katika gazeti ikiwa imebadilishwa sura, ikawa fupi zaidi au ikatumia maneno tofauti ya kuelezea hoja ambazo alizua, mradi tu ujumbe umefika. Sifa za barua kwa mhariri, mwanzo huwa na anwani mbili, ya mwandishi na ya mhariri, kama zilivyo barua zingine rasmi. Kisha kuna tarehe ya kuandikwa ambayo huandikwa chini ya anwani ya mwandishi. Kisha kuna kufuata muundo unaofuatwa ni kwamba baada ya kuandika anwani kisha tarehe, unafuatiliza kwa kuandika anwani ya mhariri. Chini ya anwani ya mhariri unaanza maamkizi kama vile kwa mhariri. Ikiwa unamjua unaweza sema B mhariri mkuu na ukataja jina lake. Ikiwa humjui sema tu kwa B au bwana. Haya, chini ya maamkizi, lakini usimekuwa ukisoma gazeti hivyo unamjua kwa jina lake, sema tu jina lake. Haya, chini ya maamkizi hufuata kusudi au lengo, na hili huandikwa katika herufi kubwa, mitaraf ama kuhusu. Na kuhusu utaiandika kama K, U na H. Kisha unatia koloni, kisha kuandika kiini cha yale swala ambalo unataka kulizungumzia. Kwenye mwili unalenga swala moja mahususi. Hivyo unahakikisha kwamba umetafitia kazi yako kwa undani ili hoja zako ziwe na uzito ili kuwezesha kuandikwa katika gazeti liweze kuchapishwa. Baada ya kuandika barua ile, unafaa uhakikishe kwamba ikiwa ulikuwa unataka kushutumu ama kupongeza, unataka kulalamikia, unataka kutoa maelezo, unataka kutoa suluhisho, umeweza kushughulikia kwa kabisa kwa undani, ukitoa mifano mahususi. Baada ya hapo unahitimisha kazi yako, na katika hitimisho unatumia kimalizio kinachohusisha maneno kama mimi wako, wako mwaminifu na kadhalika. Kisha unatia sahihi, na baada ya kutia sahihi unaandika jina lako wewe mwandishi. Baadhi ya masuala ambayo huangaziwa ni masuala ya kisasa, kama vile katika shairi la Christine alikuwa anaongelea kuhusu ukosefu wa chakula. Hivyo unaona kwamba ameweza kutoa mapendekezo yake. Inaweza kuwa kuhusu teknolojia na kadhalika. Cha kuzingatia pia ni kwamba maoni ya mwandishi yanafaa kutiwa uzito kwa kutolea mifano ya halisi inayoandikwa na lugha rasmi na fasaha itumiwe. Hivyo kwamba tamathali zisitumiwe, yaani chuku, madoido, sheng na kadhalika. Hakikisha kwamba kazi yako inatumia lugha rasmi na ambayo ni sanifu. Usiandike barua kama inavyochapishwa kwenye gazeti. Hapa wewe unaiandika kama tu barua ya kawaida ya kirasmi. Kwenye gazeti hutokea bila anwani yoyote na salamu kwa mhariri. Kusudi hutokea kama kichwa cha kawaida, na mwili huwa mfupi kuliko alivyoandika aliyeituma. Tutakapoangalia tahariri utaona tofauti. Alafu kisha maudhui hudumishwa vile vile na kimalizio hutokea bila sahihi wala maneno kama msomaji wako. Hivyo ndivyo itakavyotokea kwenye barua chapisho, lakini unapoiandika itakuwa inatokea kama ulivyoona katika kielelezo kile cha Christine Kilonzo Mambo ambaye ni mkazi wa kaunti ya Makueni. Kwaheri.